Ya watu inaongezeka kwake. Lakini sasa Suluhu sasa, wakati kwamba yeye hana marafiki, maadui ndio wako wengi. Mtu aliye na maadui wengi hata muda wake wa kuishi ni mchache, kwa sababu yeye hata kutembea peke yake hana uhuru wa kutembea, na unakuta kwamba huo uhuru ni yeye mwenyewe anajinyima wakati ana.
Hello guys, is your girl Fehi na tuko ndani ya Peninah Rasugu TV. So guys, tumeona story inaendelea ya Tanzania. Sahii wako na kuna vote zinaendelea, wanachagua viongozi, na tumeona kwamba Suluhu ameleta shida sana, anataka kuchaguliwa yeye peke yake au wengine amewaweka ndani watu wa opposition. Leo hii tumetafuta Bishop Israel Yohana atuambie maoni yake na Suluhu, anaona Suluhu anafanya jambo mzuri ama ni jambo mbaya. So karibu Bishop.
Asante sana. Nashukuru sana kwa sababu ya fursa hii ambayo umeweza kunipa katika Peninah Rasugu TV.
Yes.
Ya kwa hakika Mungu amekuwa ni mwema, na hata mimi nimekuwa tu nikikaa na nikitazama mambo jinsi yanavyoendelea Tanzania, na hakika ni mambo ya kusitikisha.
Mm.
Manake jambo la kwanza, nchi ya Tanzania imeishi katika utumwa miaka mingi sana, tangia enzi za Nyerere, enzi za kina Mkapa, za kina Mwinyi, za kina Kikwete, bado hawajaipata uhuru kama Watanzania, na wameishi maisha ile ya kutawaliwa kiimla, kutawaliwa, yani hawana uhuru wowote.
Mm. Mm.
Mpinzani wanapoinuka hivi unakandamizwa. So kuna kitu moja nitaambia Watanzania kwamba unapoangalia katika Biblia, katika nini Exodus 3 mstari wa 9 nasema kwamba Mungu alipotazama Wamisri, Waisraeli wanapoteseka katika nchi ya Misri, na akasikia kilio chao, naye akaamua kuwakomboa. Na watu wa Tanzania mnaponisikiza hapa, kuna kitu moja nitawaambia kwamba Tanzania sasa mko kama watu ambao mumekuwa katika nchi ya utumwa, mumekuwa katika mikono ya madikteta wengi sana. Tunaangalia kwamba tangia wakati wa Nyerere, mpaka Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Watanzania hawajaipata uhuru. Na wakati ambapo uhuru unakuja kupatikana hivi mara moja, yule ambaye angeleta uhuru Tanzania hakuchukua muda mdogo, aliweza tu kufa kifo ambacho cha kutatanisha sana.
Mhm.
Aliyetokea sasa ambaye ni mama. Unajua watu walidhania kwamba mama atatawala kama mama na anatawala kama huruma, lakini naona kwamba mama amekuja na akawa dikteta hata mbaya sana kushinda mtu anaitwa nani, kushinda Nyerere. Mama Suluhu amekuwa dikteta mbaya sana kushinda Nyerere, kushinda Mkapa, kushinda Mwinyi na hata kushinda mtu anaitwa nani, Kikwete. Amekuwa dikteta mbaya sana. Na mimi nataka kuambia kwamba Watanzania, wakati wa uhuru wenu sasa umekaribia. Mungu anaenda kuwapa uhuru vijana ambavyo wameinuka wa Gen Z. Mimi nawaombea kwamba mpiganie haki yenu, na hakika Mungu atawapa uhuru.
Mm.
Unajua jambo la kwanza, kama wazee wamejaribu kupigana miaka yote, lakini kizazi hiki Mungu anawainua vijana ambao hawana uoga, vijana ambao hawatakubali kukandamizwa, vijana ambao watakubali kupigania uhuru wao, na hao ndio wanaitwa Gen Z. Na mimi nawaombea kwamba Mungu awape nguvu na mjitahidi kupigania uhuru wenu, maana ni wakati wa ukombozi wa Tanzania sasa.
Mm.
Watanzania wote tuko pamoja na nyinyi, na mimi ninawaombea mimi na kanisa pia tunawaombea kwamba Tanzania iweze kupata uhuru kwa sasa, kwa sababu mama nani, vile nilivyosema kwamba Mama Suluhu Hassan yeye ni dikteta, Yeye pia ni mpinga Kristo, kwa sababu ni mtu ambaye hataki kusikia dini la Kikristo mahali pale. Anataka Tanzania iwe state, Islamic state, na anaitawala kimabavu. Anataka kukandamiza makanisa yote, anataka kufunga makanisa yote, atawale Tanzania vile anavyotaka. Na hiyo tumekataa katika jina la Yesu, na tunaomba kwamba uhuru kupatikane Tanzania, na najua uhuru unakaribia. Uhuru unapatikana in Jesus name.
Bishop, tumeona jana Suluhu ameweza kuongea wakati maandamano ikiendelea pale Tanzania. Akaambia maaskari wa Tanzania kwamba mtu yeyote anaandamana apigwe risasi. Na Watanzania wanajaribu kusema Suluhu si Mkenya, ni wa Zambia, arudi kwao. Wewe unaweza semaje kulingana na hiyo maneno ya Samia Suluhu kusema waandamanaji wapigwe risasi?
Nilisema kwamba jambo la kwanza nilisema kwamba Suluhu ni Antichrist. Antichrist ni mpinga Kristo. Antichrist si mtu ana Mungu ndani yake, ni mtu ambaye ana roho ya kinyama, mtu ambaye mikono yake imejaa damu. Manake Mama Suluhu hata anapotawala sasa, roho iliyo ndani yake ni roho ya kichawi. Na mchawi hana huruma, mchawi hana huruma hata na mtoto wake, mchawi hana huruma na mtu yeyote. Kwa hiyo unapotazama, unapoangalia ndani ya Suluhu, roho iliyo ndani yake ni roho ya kichawi. Roho ya kichawi ni roho ya mauaji, roho ya kumwaga damu. Na hiyo damu ambayo amemwaga na ambayo anatarajia kumwaga, ninajua kwamba haitampa amani. Tanzania apende asipende, Tanzania inaenda kuwa huru in Jesus name. Vijana wanayeinuka, kuna wanasiasa ambao pia ambao wameweza kuwa muunga nani Suluhu mkono, aendelee kukandamiza wanasiasa wenzake. Lakini wakati huu tunaiombea nchi ya Tanzania, na nchi ya Tanzania inaenda kuwa huru. Freedom is coming to Tanzania. Freedom is coming very soon in Jesus name.
Yes. Sasa Bishop, ukiangalia Wakenya wengi sana wameumwa na hiyo jambo ambayo Suluhu anawafanyia Watanzania. Na Wakenya, kuna Wakenya wamejitokeza wanasema wataenda pale kusaidia Watanzania. Je, wewe unaona ni jambo mzuri ya Wakenya kujitoa kwao wavuke mpaka waingie pale Tanzania wafuruge Watanzania? Hiyo ni jambo poa. Wewe utawaambia aje Gen Z wa Kenya?
Jambo la kwanza, wakati unapoona jirani yako anaumia, jambo la kwanza hata wewe unasikia uchungu. Watanzania tunawapenda, ni kama ndugu zetu. Watanzania tumekuwa nao hata hapa nchini Kenya. Mtu kama Rose Muhando, hata kama ni Mtanzania tunamuona kama ni dada wetu Mkenya. Watanzania wengi sana wako hapa nchini Kenya hapa hivi tunaishi na hao, wengi wanafanya kazi za huku ndani hapa Kenya, tumewachukua kama dada zetu. Kwa hivyo wanapoteseka kule nyumbani hatufurahii. Ndio sababu ya kwamba nasema kwamba wale wataweza kuwasaidia waende wawasaidie, na wengine ambao hatutaweza kwenda huko tutawashikilia kimaombi, maana tunaombea uhuru uweze kupatikana katika nchi ya Kenya. Na ndio sababu ninasema ya kwamba freedom, freedom, freedom is coming to Tanzania very soon in Jesus name.
Yes, Bishop. Ukiangalia pale Suluhu watu wa opposition wote amewaweka ndani. Wewe una nini, uko na maoni gani kwa Suluhu kwa kuweka watu wote wa opposition ndani?
Suluhu anajichimbia shimo, anajichimbia shimo ambaye hataweza kutoka ndani. Kwa sababu jambo la kwanza, kama wewe hauwezi kujua kukaa na mandugu zako, basi wewe nawe basi maisha yako ina maana kwamba wewe hauna maisha. Mtu ambaye anayejua kukaa na mandugu zake na majirani zake, huyo mtu hata huwa na marafiki wanaongezeka, na hata mapenzi ya watu inaongezeka kwake. Lakini sasa Suluhu sasa, wakati kwamba yeye hana marafiki, maadui ndio wako wengi. Mtu aliye na maadui wengi hata muda wake wa kuishi ni mchache, kwa sababu yeye hata kutembea peke yake hana uhuru wa kutembea, na unakuta kwamba huo uhuru ni yeye mwenyewe anajinyima. Wakati anachimba anaongezea uadui katika nini maisha yake, wakati anaongeza maadui wengi katika maisha yake, ina maana kwamba hivyo hivyo ndivyo anazidi kwamba kupunguza ule ulinzi katika maisha yake. Kwa hivyo Suluhu, jambo la kwanza, saizi hana ulinzi katika maisha yake, hana freedom katika maisha yake, na yeye mwenyewe amejiweka kwenye jela mwenyewe, amejiweka kwenye kifungo mwenyewe kwa sababu ya kusababisha uadui kwa kila mtu. So jambo la kwanza, kwa hivyo sasa mimi napomalizia hivyo nasema kwamba Tuombe freedom kwa Tanzania. Udictatorship unafika mwisho in Jesus name. Si hii sio karne ya kutawala watu kimabavu. Karne za kutawala watu kimabavu ziliisha kitambo. Tuliangalia kulikuwa na mtu anaitwa Idi Amin. Idi Amin alikuwa anatawala watu hata kukula nyama za watu. Unaona mtu ambaye anaitwa mama dikteta Suluhu Hassan. Jambo la kwanza tulidhania kwamba suluhu italeta suluhu, lakini badala ya kuleta suluhu inaleta silaha. So inaitwa suluhu silaha. So hiyo suluhu silaha ambazo anazolete ni zile za kumaliza wa Gen Z na kunini na kuleta uhasama katika hata nchi. Naona kwamba Suluhu hata mwenyewe hana majirani. Kenya hana majirani katika nchi ya Kenya, kwa sababu hata wanaharakati wa Kenya walipoenda nchi ya Tanzania kutafuta kwamba suluhu iweze kupatikana, yeye aliweka uadui kwa kuweza kuwafunga na hata kuwafanyia mabaya wale wanaharakati wa nchi ya Kenya na nchi ya Uganda. Kwa hivyo sasa udikteta unaenda kufika mwisho in Jesus name. Na mimi najua kwamba inapotoka Suluhu ni Museveni. Museveni pia ajiandae hata naye kwamba kupata radhi ya Gen Z. Hivyo hata yeye mwenyewe anafaa kwamba jambo la kwanza akubali kuwe na uwazi katika uongozi. Na mimi najua kwamba Mama Suluhu unasikiza hii habari ikufikie mahali popote kwamba Afrika tunahitaji oneness. One Africa tunahitaji kuishi kama mandugu. Uhasama ule ambao umelete tunaukataa in Jesus name, na nasema kwamba freedom for Tanzania, freedom for Tanzania.
So, thank you Bishop. Kuna watu wangetaka kukupata, watakupata wapi?
Mimi napatikana niko nchini Kenya, niko Nairobi, na sana sana mimi napatikana katika mitaa ya mabanda nikitoa charity pale kwenye mitaa ya mabanda, na tuko pale na Peninah Rasugu Foundation, tunatoa nini misaada kule kwa wamama ambao walioathirika, wamama ambao hawana makao, wamama ambao kupata chakula ni shida. Huko tunawapatia chakula, tunawapea nguo za watoto na hata kusaidia watoto ambao hawaendi shuleni. So labda ungetaka kunipata, nipate na uje tufanye charity pamoja. Mungu akubariki sana. Nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Thank you guys. Mi nawaomba uweze kusubscribe na ufinye kengele hapo chini. Bye bye guys.